Jamani, huyu mwanamke mbona simuelewi elewi? Naangalia asubuhi pwi hayupo, kigunga njia. Au ile mikope ndio inamtia wazimu yule mwanamke. Mwanamke sasa hivi wanavaa mikopo, utafika pa kofia Mungu usinione. Ndio maana wakifika miaka 7, miaka 15, miaka 20 hawaoni. Waoni mbali, wanaona karibu hapo, hawaoni mbali. Jamani, wanawake wa siku hizi hii ni shida kweli. Bora hata uoe mzee mwenzio kidogo, lakini vijana watoto watoto ni shida kweli kweli duniani. Pumbavu. Yaani kaniacha mimi asubuhi asubuhi pwe hayupo. Asubuhi asubuhi pwe hayupo. Hizi tabia mpaka lini? Nitampanga talaka tatu. Kumbe anijui eh? Sikuta najua asubuhi asubuhi ndo maisha yote. Yeye anakurupuka hayupo. Ngoja. Leo ni kama toto dogo linalia lia lione. Yaani utulie kama maji ya mtungini.
Mume wangu nimechanganyikiwa.
Sio kuchanganyikiwa kwanza unaniachaje asubuhi asubuhi, na asubuhi ndo la duniani tunatafuta watoto asubuhi, usiku tunalala.
Achana na biashara hizo.
Wewe unaniacha unanikimbia maana ulienda wapi?
Nimechanganyikiwa mume wangu, nimepata msiba.
Yeah. Msiba huo vipi?
Bibi yangu mzee baba amefariki.
Eh.
Elizabeth Queen huyu Uingereza.
Kafariki bibi yako.
Kafariki.
Umesema anaitwa nani?
Elizabeth Queen Uingereza.
Yeah. Na una ndugu Uingereza?
Yule bibi yangu mzee baba ndio yule.
Mama yangu. Leo kazi ninayo.
Mwanangu, mimi naenda kujiandaa na Uingereza kwenye mazishi.
Ngoja kwanza. We. Uingereza huko unarudi lini? Unajua Uingereza karibu eh?
Mwanangu, sipoenda mimi nitasusiwa na ndugu, bila mimi hawezi kuzikwa.
Ah we. Acha masia hii mikofi yako inakutia wazimu wewe. Na kama unaondoka huko Uingereza usirudi tena hapa, hiyo ndo talaka yako.
Mume wangu, naomba kwanza niende kwanza nikajiandaa, mimi nachelewa.
Pumbavu wewe. Ngoja ndaye, hiyo ndo talaka yako hiyo.
Mume wangu asubiria kwanza, nachelewa mazishi.
Mapepo. Uingereza usirudi tena, ndo talaka yako. Mwanamke waruwaru jamani.
Mume wangu, mimi acha niende nikazike.
Mapepe, hiyo ni. Ile. Hiyo ni. No. Hiyo ni.
Mume wangu, acha mimi naenda Uingereza.
Eh.
Mimi naenda kwenye mazishi, nisipoenda mume wangu, nisipoenda familia itanitenga.
Na usirudi.
Mume wangu, eti huu msiba ni msiba wangu kabisa wa nyumbani. Bibi yangu mzaa baba Queen Elizabeth Uingereza amefariki, unaniambia nisiende kweli mume wangu?
Wewe mikopo inakutia wazimu hiyo.
Naisikia uchungu, uchungu. Mimi naenda kuzika mume wangu, liwalo na liwe.
Wewe nenda tu. Nenda na usirudi tena, hiyo ndo talaka yako hiyo. Wewe Uingereza mchezo Uingereza.
Liwalo na liwe, mimi naenda kuzika.
Eh. Eh. Eh.
Karibu dada.
Kaka samani, unaweza kuniwaisha Mbezi stendi ya mkoa?
Bila samani. Inawezekana pesa yako tu.
Kwani hapa mpaka Mbezi shilingi ngapi?
42,000.
Ah, uko serious na maisha blaza wewe?
Nipo serious na maisha, unasemaje?
Mimi nimefiwa kusema kweli, naomba unisaidie buku mbili tu. Nimefiwa, bibi yangu mzee baba amefariki.
Wewe nikupeleke hapa na Mbezi kwa 2000.
Mimi nimefiwa blaza, naomba nionee huruma.
Umefiwa na nani?
Bibi yangu mzee baba.
Bibi yako mzaa baba. Anaishi wapi?
Si yule bibi yangu, si yule, sio kwa Uingereza yule bibi yangu yule. Wewe umjui?
Sasa yupi? Mimi namjua bibi yako anaishi Uingereza, sifunguke.
Bibi yangu nani yule Queen Elizabeth, yule Queen wa Uingereza amefariki.
Queen Elizabeth wa Uingereza marehemu aliyefariki juzi kati, wewe bibi yako.
Bibi yangu yule mzee baba.
Wewe dada una akili timamu wewe?
Wewe kaka, mbona unazingua na wewe? Nimekwambia niwaishe mimi na wewe kwanza kwenye msiba, mengine tutaongea.
Sasa kuna basi la kwenda Uingereza wewe dada, ndio maana nakwambia una akili timamu wewe. Una passport ya kwenda Uingereza?
Kwani pasipoti ndio mdudu gani huyo?
Twende kwanza, unaamka nini? Sikiliza dada, usipoteze muda wako. Rudi nyumbani kwa lale tu.
Wewe brother, nipeleke Uingereza, mimi nachelewa mabasi kweli, wewe mimi nimefiwa jamani.
Nimekuuliza una passport ya kwenda Uingereza? Hakuna basi lile kwenda Uingereza zaidi ya ndege. Sijui unanielewa?
Nakuelewa brother.
Sasa naomba uchanganye bariga. Njia urejea ndio njia kuondokea hiyo hapo.
Wewe unataka kuniambia hapa na Uingereza mpaka nipande ndege?
Dada tu.
Ai! Mume wangu. Wewe mume wangu we.
Nina nani tena nani?
Njoo nifungulie geti.
Nani tena unaenda msibani wewe?
Ni mke wako.
Umesema unaenda Uingereza. Na hemba yangu kapitisha, umesema unaenda Uingereza wewe.
Mume wangu nifungulie mlango.
Umeona sisi umeenda Uingereza urudi. Iye, bebe nango. Urudi nini sasa? Umeenda Uingereza kuzika wewe.
Mume wangu mazishi yamegairishwa, nimerudi. Yaani kule sasa hivi na nanili na magari kule yamejaa, tiketi zimejaa zote, ndege zote haziendi wala mabasi hayaendi.
Umekosa usafiri eh?
Ndio.
Basi sawa, na hapa nafasi hakuna, imeisha.
Hey.
Hapa nafasi imeisha, nimeshaoa, nimeleta chuma cha nguvu ndani. Nina kabinti kizuri, sio na baba mikope hiyo.
Hapana, mna kuondoka tu jana, leo ishaleta mwanamke mwingine.
Endelea kwenda kuzika Uingereza, nenda kazike bibi yako, sawa? Haya, chaga lulu. Yeah, bebe nangu. Kuzika wewe Uingereza unafanya sana na Uingereza kwenda kuzika. Mimi nikae tu bachelor huku. Wewe ndio Uingereza. Una wazimu nini? Nimetia chuma kipya mwehu wewe. Una wazimu. Eti nenda kuzika Uingereza. Mtanzania gani ndio maana naenda kuzika? Wenza kote tunaomboleza nyumbani hapa pa Dar es Salaam Tanzania. Wote tunaomboleza Tanzania. Kuna Mtanzania anaenda kuzika kule nani? Wewe mwehu nini? Wewe kimbele mbele nenda kuzika, kama una bwana sema na usirudi tena, na mimi nina kitu kipya. Mwehu wewe. Nenda kuzika nyala nyala. Mwehu nini?